Dini inatufanya tuamini kwenye supernatural, ambayo ndio miujiza, nguvu kuu zaidi ya mazingira ya kibinadamu au uwezo wa kibinadamu. At times, katika vipindi fulani vya maisha yetu, kuna ukweli fulani wa kuwa huenda tumewahi kukutana na mazingira haya ya kimiujiza au mazingira ambayo at best tunaweza kusema hayakuwa ya kawaida, na yalitufanya tukabili vitu ambavyo huenda tusingeweza kuvishinda kwa akili na uwezo wetu wa kawaida. Lakini sasa ni kipindi gani tunaweza kusema kuwa kutarajia miujiza kupindukia ni jambo baya? Ni muda gani tunaweza sema kutegemea miujiza kwenye kila nyanja ya maisha ni kujilaghai? Ni wapi hasa tunapaswa kuchora mstari kati ya wajibu wetu tunaopaswa kutimiza kama binadamu na kiwango cha miujiza tunachopaswa kukitegemea? Ni wapi kuwe na ubinadamu na wapi kuwe na umungu? Kitu kimoja kumhusu binadamu ni kuwa amepewa uwezo wa kiasili wa kutawala mazingira yake. Kutoka kwenye miti ya porini ameweza kutengeneza nyumba ya kuishi. Kutoka kwenye mawe ya miamba ameweza kutengeneza cheche za moto. Kwa ustadi akabuni ulimbombo na ulindi, mbao zikawa merikebu, mitumbwi juu ya maji ikatembea, samaki wakavuliwa, mazao yakalimwa, wanyama pori wakawa kufugwa na maisha yake yakaboreka. Je, binadamu alifanya haya yote kwa imani kuwa anaweza kujiboreshea maisha yake? Au kama tuonavyo sasa, ni heri angekaa kusubiri nguvu ya nje ya maisha yake ije imboreshee yenyewe? Je, alitenda haya kwa sababu ana imani au imani ndio ilimfanya atende? Tunasahau kutawala mazingira yetu ni amri. Hivyo basi, kama imani ya kweli, hata siku moja hauwezi tenganisha na matendo. Actually, matendo ni kiashiria cha imani. Mtu mwenye imani ya kuwa kesho yake inaweza kuwa bora huishi na kuenenda kwa mtazamo huo. Mtu ambaye ana hofu juu ya kesho yake huenenda kwa mtazamo huo pia. Upi sasa ni mchango wa maarifa? Kwa kiasi gani tunapaswa kuyatafuta na kuyatumia, na wapi yanaishia ili kuhitaji supernatural? Vipi sasa watu watarajiao miujiza kwenye wajibu wa mwanadamu? Je, binadamu ana wajibu? Muumini ana la kutekeleza? Kabla ya kuomba anahitajika afanye nini? Je, ni vibaya kuwajibika? Au miujiza pekee ndio ya kusubirika? Au ni vibaya wajibu kuwa ni maombi pekee? La hasha. Bali umakini ukikosekana, kitu kizuri kinaweza kuwa kilema. Hebu fikiria, iweje utarajie kuvuna pale usipopanda? Iweje utarajie kupata pale usipowekeza? Iweje utarajie kukusanya pale usipotawanya? Iweje utarajie nufaa pale juhudi na maarifa isipokaa? Huko kukitizama kwa ukaribu ndio kunapaswa kuwa imani. Imani huonekana kwenye matendo, na matendo hudhihirisha imani. Na maisha hunoa tabia, na tabia huboresha matendo. Matendo hurudi kwenye imani. Kabla hujajisogeza kwenye nyumba ya kupata kimiujiza, kuwa mwangalifu kupita kwenye njia ya kujitayarisha au kutayarishwa ili uweze fahamu umuhimu wa wajibu wako kama binadamu. Una bahati ya maamuzi, maamuzi ya kutenda au kutokutenda. Kuwa mwangalifu. Kutarajia miujiza wa faida kwenye biashara unayoikwepa ni kilema, kilema ambacho imani yako kwa Mungu haiwezi kukibeba. Mwisho, kabla hujafunika ukurasa huu, hauzani mkulima parachichi ana la kutufunza. Kwa ustadi alipojifunza kumea mbegu bora, huioni imani yake alipomwagilizia mimea yake kwa miaka bila kuvuna? Hukuiona sala yake pale maua yalipojitokeza? Au alipaswa kuketi chini kila siku na kuomba parachichi litokee? Kuna ubaya katika uhitaji la muujiza kama huu? Asante.